Kuna vitu ambavyo vinahuzunisha na vyachoma kama binadamu ukivisikia, na nataka kuelezea kuhusu kisa cha huyu mdada ambaye alienda zake Russia kule Urusi, ambako yule mzungu ambaye alikuwa amezaa naye Kenya alienda akampokonya yule mtoto, na dada yetu akaweza kurudi zake Kenya bila mtoto wake ambaye alikuwa amezaa na huyu mzungu. Sasa tegea mkao wa kulia ni kueleze mwanzo mwisho ni kipi kilichotokea ama ni vipi ilipoanzia mpaka huyu mdada wetu akaregeshwa nyumbani bila mtoto wake, akamwacha kule Urusi, yani ile nchi ya Putin. So ebana, huyu msichana anaketi sehemu fulani ambayo inaitwa Ukunda, ambapo ni kitovu cha utalii tutasema ndani ya Mombasa, ambapo watu wengi sana kutoka sehemu tofauti tofauti ya Kenya wanaenda kule. Some of them wanaenda kwa sababu ya kazi ya mahoteli, wengine wanaenda kule kwa sababu ya kutegea ili wapate kuajaliwa na wazungu ili wapate maisha bora, kitu ambacho wengi wako nacho kwenye akili, yani mentality yao iko ile ya kwamba nikipata mzungu nitakuwa na maisha bora. So mdada wetu ambaye anaitwa Faith naye pia vile vile akaweza kufika kwenye kijiji cha Diani that is, na after some few months akabahatika kupata mzungu ambaye alikuwa ametoka sehemu za Russia. Yule mzungu ametoka nchi ya Russia, ndo wakaanza mapenzi kwa pamoja, wakajuliana mpaka wazazi, yani mzungu akawa anaenda kwa familia ya huyu msichana wetu Faith, na akaeka ule wazi ya kwamba anampenda, akawa anamfanyia kila kitu, akamsaidia, akawa yani anamfanyia mambo mengi, kwa ufupi tutasema hivyo, masuala na pesa na ma investment ndani ya nchi yake. So automatically mzungu alikuwa anakuja, na kwa sababu alikuwa ni mzungu ambaye anafanya business most of the time, so alikuwa anakuja for some 2 months, 3 months, anaketi Kenya, mwisho wake anaenda zake Russia, anarudi, anaketi kule Russia kama for 6 months ama 1 year, 2 years, alafu anarudi tena. Lakini kila mzungu akija zake Kenya, akienda zake Diani, msichana wake Kenya ni huyu ambaye ni Faith. So alikuwa kama mke wake kwa ufupi anavyojiita yeye mwenyewe. Msichana alijitahidi juu chini ili asiweze kutembea na wanaume wengine, kwa sababu alikuwa anajua wazi kabisa yeye ako na yule mzungu ambaye ana maintain, hata mzungu akirudi zake Russia bado wana communicate, akimjulia hali vile ambavyo kunaenda. So ikafika time ambapo huyu mzungu, ikaja wakati ambapo alipokuja Kenya akabahatika akampata huyu msichana akampiga ujauzito, yani msichana akajaliwa na ujauzito, na hiyo ili happen after 2 months baada ya kwamba mzungu amekuja na amerudi zake Russia. Huyu msichana wetu Faith alimpigia simu yule mzungu na kumwambia, bana, you know what, I am pregnant at the moment. So huyu msichana alikuwa na ile raha akijua wazi kabisa nikimwambia mpenzi wangu mzungu kwamba niko pregnant na mimba atasikia raha, kwa sababu labda ataona kama familia yetu ndio itaanza ku grow from here. Na yeye pia vile vile alikuwa ameshauriwa Faith na marafiki zake pamoja na familia yake ya kwamba endapo atamzalia mzungu ama endapo atashika ujauzito wa huyu mzungu, basi mapenzi yatazidi kwa huyu mzungu, ama atafanywa vitu vingi zaidi na huyu mzungu, ama endapo ile mtoto akiwa mkubwa atakuwa anatumiwa budget kubwa kutokana na ile budget ndogo ambayo alikuwa ako nayo. Na bado vile vile mentality yake ilikuwa ya wazi kabisa, endapo huyu mzungu atataka mtoto wake aende naye kule Russia, basi mimi pia nitachukuliwa ili nifanye nini, niungane na safari moja tuwe sote kwa pamoja. Kiukweli ilikuwa hivyo, some of the expectations ilikuwa hivyo, but a lot of expectations ambazo alikuwa nazo hazikuwa kama vile alikuwa atarajia. So ile simu aliyompiga huyu mzungu na kumwambia kwamba amepata ujauzito, jambo la kwanza mzungu hakufurahia automatically from the word go, na akamwambia huyu msichana wetu Faith, akamwambia tu taratibu, akamwambia at the moment I am not ready to care for the baby, yani kwa saa hii siko tayari mimi kushughulikia mtoto kwa sasa. Sasa wewe kwa sababu haijafika hata miezi mitatu ya mimba, we itoe, tutakuja tutatafuta mwingine siku nyingine ambayo tutakuwa tushajipanga zaidi. Lakini huyu msichana wetu alifanya kama yuamwele, alifanya kama yakataa kumuelewa huyu mzungu, lakini mzungu alipombembeleza kwa udi na uvumba na akamwahidi something good, akampa expectations mazuri ya kwamba ukitoa tutafanya hivi na hivi na hivi, msichana wetu alikubali, akasema kwamba fine, atatoa. Lakini mwisho wa siku msichana alipofika kwa mamake mzazi, ili kumuelezea mamake mzazi, akamwambia basi nimeongea na mzazi mwenzangu yule mzungu kutoka Russia, lakini ameni advise ya kwamba hiyo mimba niweze kuitoa kwa muda, ili akija tutafuta tena mwingine wakati atakuwa ashajipanga vizuri, lakini kwa sababu sahihi hajajipanga kushughulikia mtoto kulingana na sheria yao kule nchini Russia. Of which mamake huyu Faith alikataa ile story, akamwambia huyu mtoto wake kwamba hakuna kutoa mimba hapa, don't abort, hakuna kutoa mimba, mimi nitalea. Kama huyu ameshindwa kulea na wewe umeshindwa kulea, ishi hapa, kula bure, kunya bure, kaa bure, sitakulipisha chochote, na endapo utazaa huyo mtoto mimi nitakushughulikia kuanzia uzazi mpaka malezi ya mtoto mpaka shule ya mtoto. Kama atakuacha kwa sababu ya hino mimba uliyokuwa nayo, basi hakuna kutoa mimba. Mzazi wa Faith ambaye yuko Kenya, Diane, ndo Akamwambia huyu mtoto wake Faith, na kiukweli Faith alianza kuangalia aone sasa ana kiumbe ambacho ni kiumbe cha yule mzungu, na yule mzungu amwambia atoe, alafu akiangalia on the other side yule mzungu kule amwambie amemwahidi mambo mengi, baada ya kwamba amwambia usitoe mimba, amemwambia toa hiyo mimba, lakini akiangalia kwa hii miaka ambayo ameishi nayo hajaona kama kuna future nzuri ya yeye kwenda zake wapi, kwenda zake Russia, kwa sababu siku zote mzungu yaja akienda, mzungu yaja akienda, na hana uhakika kama huyu mzungu kule ako na family ama hana family. Of which msichana wetu alikuwa na miaka 22 peke yake Faith, akaona sasa hapa nikitoa mimba nitakuwa nimejaribia automatically, kwa sababu na kiumbe cha kizungu hapa ndani, mimi acha nimsikilize mama yangu, madam mama yangu ananisupport na mama yangu amesema kwamba atanishughulikia, acha mimi nizae. Ndo msichana wetu akakataa kuzaa na akamwambia yule mzungu, nimewasiliana na mzazi wangu ama nimeongea na mama yangu hapa ambaye ni nyanyake hichi kiumbe ambacho kiko tumboni mwangu, na akakataa, akaniambia hakuna kuzaa. Yule mzungu alipokuwa aleta ile tafshi tafshi, msichana alijaribu kumuonyesha kwamba mimi endapo nitaabote, polisi wakijua itakuwa kero hivi na hivi. So akampa sababu nyingi za huku na huku, ambapo yule mzungu ilimbidi apotezee tu, lakini alikuwa na target zake mwenyewe. Msichana wetu baada ya miezi 9 alhamdulillah aliweza kujifungua mtoto na akamwonyesha yule mzungu kwamba nimejifungua mtoto ndio huyo. Akamwonyesha mzungu was so happy, alichange from the suddenly, yani aligeuka immediately ile kuonyesha ako na raha baada ya kwamba amemwona yule mtoto na akamwona mtoto amemresemble, mtoto mweupe vizuri, nywele zake za singa vizuri. Mzungu akaingiwa na ile imani sasa, ndo pale mzungu akaanza kuchip in baada ya kwamba mtoto amezaliwa. Sasa mzungu akaanza kutuma matumizi, kutuma pesa ya nguo, kutuma pesa ya mama, kushughulikia, akajifanya kama anajipendekeza. Of which huyu mtoto naye pia ambaye ni Faith, huyu dada yetu pia alipomwambia mamake kwamba basi nimemwambia yule mzungu kutoka Russia ya kwamba nimejifungua mtoto nikamwonyesha nini na nini, lakini sasa hii amekaa kama anamkubali mtoto na sasa hii anatuma matumizi ya mtoto. Yule mamake Faith naye pia akasema nilikwambia mimi huyo ni ujinga ako nao, maybe ako na family kule na hakuta, labda alidhani kama familia yake ikijua kwamba ako na mtoto italeta shida, na kama tunavyojua some of sheria za wazungu nazo pia, endapo mzungu atakuwa na mtoto, basi yule mzungu anastahili a certain percentage of mshahara wake ambao anaopata kwa kazi yote ile ambayo anaifanya, lazima ifanye nini? Lazima ishughulikie huyu mtoto binafsi, hata kama yuko nchi nyingine, lakini ukienda report kwa ile embassy ya ile nchi ambayo anatoka, kama ni Kenya na yule mzungu ametoka Russia, ukienda report embassy ya Russia ambayo iko Kenya, waambia kwamba kuna mzungu ambaye ametoka Russia ambaye alikuja nipa ujauzito na mtoto ndio huyu hapa, lakini hatumikii mtoto wake, automatically kuna sheria zitafuata mpaka yule mzungu percentage fulani ya mshahara wake iweze kushughulikia huyu mtoto, not unless wewe kama mzazi upotezee useme kali wale ishe hiyo story. So mdada wetu, kitu ambacho ilitokea ni baada ya kwamba huyu mzungu naye pia vile vile ilifika wakati baada ya kama some few months after huyu mzungu, after huyu ilikuwa kama 12 months after huyu msichana wetu ashazaa tayari, mzungu naye pia ilibidi aje zake Kenya. Sasa akaja zake Kenya ili aje aone mke wake ama msichana wake pamoja na kile kiumbe chake ambaye ni mtoto wake ambaye yuko about kumaliza mwaka mmoja. So mzungu alipofika alizidi kuonyesha mapenzi, na kama kawaida yake akamchukua msichana akamweka kwa hoteli, wakaishi naye kwa hoteli, ma beach parties, ma enjoyment huku na huku. So it was ilikuwa sherehe tu, yani ilikuwa sherehe vizuri kabisa. Na mwisho wa siku akaja akamwambia huyu msichana ya kwamba nimeamua sahihi nikupeleke wewe pamoja na huyu mtoto twende zetu Russia, ili wazazi wangu waende wakamuone mtoto ama familia yangu iende ikamuone mtoto, ili wapate ama mtoto apate baraka za nani, za babu zake ambao wako kule Russia. Kiukweli msichana wetu Faith naye pia aliona it's a dream come true, kwa sababu alikuwa na target ya kwamba ama alikuwa ameambiwa kwamba endapo atapata mtoto na mzungu basi chance yake kusafiri kwenda majuu itakuwa very high, na kwa sababu sahii chance imetokea, kama ameambiwa kwamba sahii ni passport, tutafute mtoto na kutafutie passport, visa iko tayari, tukate tikiti twende zetu. So msichana alikuwa very okay na akasema it's okay, it's okay babe, we can go. Passport ikatafutwa fasta quick zile za kuhongasha mtoto mama, visa ikaletwa pia. Basi safari ikaanza, wakaenda zao Russia. Walipofika zao Russia hawakushukia kwa nyumba ya huyu jamaa ambaye ni mzungu, hawakushukia kwa hiyo nyumba mzungu. Mahali kule Russia waliposhukia, walishukia kwenye hoteli, na pale kwenye hoteli waliposhukia ndo kizaazaa kilianza immediately baada ya kwamba imefika tu siku 3 ndo kizaazaa kilianza rasmi.
Guys, sijalala the whole night. Nimekuwa na uoga uoga usiku mzima.
Juu jana alipigiwa na embassy akaambiwa lete documents zangu na za mtoto. Sasa sijui kwa akili yake anafikiria nini. Anaweza amua hata akuja anifanyie kitu yoyote juu ako na spare key. I'm scared. Usiku nimeshikwa na baridi the whole night. Hata sijalala. So I really need help. Nataka ni saizi ni 5. Nataka ifike 6, ifike saa 2, nishike virago vyangu niende. I'm not safe. I'm not safe. Kai, mimi, kai.
So pale mwanadada wetu alikuwa anaomba msaada kwa Wakenya ambao wako Russia baada ya kwamba amepewa vitisho kuhusiana na yule mwanaume wake ambaye alikuwa amechukua yule mtoto pale ndani ya nyumba, akamwambia that I'm taking this baby for a walk, yani namchukua tuende kwa matembezi. Kumbuka ni mtoto ambaye ako na mwaka mmoja na mwezi ama mwaka mmoja tuseme na few days. Akamchukua yule mzungu yule mtoto na akatoka naye nje, na alipotoka naye nje alimaliza almost 7 days harudi naye pale ndani. Ndio pale huyu msichana wetu akashtuka. Lakini licha ya kushtuka msichana wetu, ukumbuke ya kwamba alikuwa hana any means of communication isipokuwa tu ni wifi ambayo ilikuwa inamwezesha kuingia kwenye TikTok, lakini hana hata mobile call ya kupiga embassy ama kupiga kwao kuelezea whatever had happened. Ndio baada ya msichana ikabidi aingie kwenye TikTok ili kupea awareness kwa Wakenya ambao wako ndani ya Russia waweze kumsaidia. Akakuwa advice ende zake polisi, lakini msichana akasema pia nikienda zangu polisi haitakuwa kama ni njia sahihi.
So kuna mwenye ananiuliza polisi hawako. Nilienda no, sikuenda police station kwa sababu ukiwa foreign land, kitu ya kwanza penye unafaa kuenda ni kwa embassy. So kwa embassy watadecide kama hiyo kesi mtasolve hapo ama wataproceed kwa police station. Juu hata kama ningeenda police station, sina documents. Ukiwa ningeweza shikwa kwa barabara, ingekuwa kesi ingine tofauti. Ningeingia ndani na mngejuanga story zangu venye ilikuwa. So nilihave kuenda tu kwa embassy. Sahii niko safe. Siwezi kubali mtu aninyanyase. Siwezi kubali mtu achukue mtoto wangu. Saizi ni
So after all, msichana wetu alimake it kwenda zake embassy na ya Kenya ambayo iko ndani ya Russia kule Urusi, na akasaidika kwa vile alivyosaidika, lakini bahati mbaya licha ya kusaidika kote aliekelewa kesi. Huyu mzungu alienda na yule mtoto, alikuwa ashatangulia na yule mtoto tayari kwa serikali, yani kwenye ile Ministry of Interior kudili na masuala kama haya ya masuala ya watoto ndani ya Russia, na akaenda mwekelea kesi huyu mama ya kwamba anashughulikia mtoto vibaya ama anamtesa mtoto, na kuna picha fulani ama video fulani ambazo huyu mzungu alizi expose kwa polisi nitasema kule, ambao alionekana huyu msichana wetu kutoka Kenya Faith hawezi ishi na mtoto, yani ni kama anatesa mtoto, of which wale ile sheria ama serikali ya kule ilisema kwamba yule mtoto itabidi aishi na baba kwa sababu mama ameshindwa kukaa na yule mtoto, hivyo basi haizi ruhusiwa kukaa na yule mtoto. Na isitoshe mtoto tayari alikuwa ametafutiwa papers za kwamba anaweza akakaa pale, lakini mdada wetu yeye alikuwa ametafutiwa tu it's like a visitor, alikuwa ameenda kule kama visitor, ile visa yake ni ya visitor, of which after 3 weeks ilikuwa ina expire. That's why embassy ya Kenya ikamuadvise msichana itabidi urudi zako nyumbani, uachane na story ya mtoto kwa sababu ya ile no, not citizenship, lakini ile duration yako ya wewe kukaa hapa imeenda kuisha, not unless ulipie ama uongeze na kulipia ama kuongeza. Host wako ni yule ambaye amekuleta na amekukimbia, so automatically sahii hauna host mwingine. Na hapa kama embassy sisi kesi yetu ama sisi kitu tunaweza kusaidia ni tupeleke kesi mbele ili iweze kushughulikiwa, lakini tumejaribu tayari kupeleka kesi mbele na tukaambiwa ya kwamba yule baba ako na haki na yule mtoto, kwa sababu wewe mtoto ulikuwa unamtesa, ulikuwa unalewa mbele ya mtoto, ulikuwa unamvalisha vibaya, ulikuwa humshughulikii vile ambavyo inapaswa mama kushughulikia mtoto, na kwa sababu yule baba ni Mrasha na mtoto amejulikana ni Mrasha, basi wewe hauna chako. Ndio mwanadada wetu ikambidi arudi zake JKIA, Jomo Kenyatta International Airport hapo jana, kwa sababu kesi ilikuwa imeisha na alikuwa hakubahatika kutoka na yule mtoto. So you can just imagine the whole scenario le.
Ya kwamba mtoto wako ambaye ulimzaa mwenyewe, ulimbeba miezi 9, ukamshughulikia, na yule baba ambaye ni mzungu tayari alikuwa amemkataa yule mtoto baada ya kuwa na mimba, alafu mwisho wa siku anakuja kudanganya, unaenda mpaka sehemu ya nchi yao, anakunyang'anya mtoto, anakaa na mtoto, wewe unarudi kwenu bila mtoto. Nataka uvae kiatu cha huyu Faith, alafu uniwekee comment yako hapo chini uniambie, je, laiti ingekuwa wewe ungesikiaje? Vaa tu hivyo viatu, either wewe ni mwanaume ama ni mwanamke. Try to imagine that that's your sister kama ni mwanaume. Kama wewe ni mwanamke, try to imagine that it's you. Vaa vile viatu udhani, ufikiri kama ni wewe sahihi, una ujauzito, umepewa ujauzito, alafu yule mwenye akupa ujauzito amekataa ile ujauzito. Mwisho wa siku, baada ya kwamba umekuja umejifungua, ndo anajifanya na kupendekeza, alafu anakutoa pale ambapo upo ambao ni kwenu, anakupeleka kwao, tena kwao nje ya nchi. Ukifika kule anakugeuka na kupokonya mtoto, yeye anakaa na mtoto, wewe unatafuta, unahangaika kutafuta hata msaada wa kupata tikiti ya kurudi zako nyumbani. Lakini mwisho wa siku ukienda kwa system, system inaonyesha kwamba umekatiwa tikiti mbili ya kwenda na kurudi, kwa sababu wewe just a visitor for only 3 weeks. Na ile hotel ambayo amelipwa ilikuwa imelipwa for 3 weeks, na alikuwa ameambiwa kwamba endapo ata expose any news about this, basi kitamramba. Ndio maana mwanadada wetu alikuwa ako roho iko juu juu hivi, ajiuliza, je, nitatoboa mpaka asubuhi hapa kwa hoteli?
Okay, it is like this. I'm in Russia. Niko desperate saizi. My baby daddy alitoka na mtoto like 4 days ago. Now 4 days I've not seen my baby. So najaribu kutext kureach embassy. It was on Friday. Now it is Monday morning. I'm trying to reach embassy. Embassy ya huku wako holiday, sijui kama leo watakuwa wako job, lakini hata hivyo siwezi toka nje juu huyo baby daddy ameenda na documents zangu, so ameenda na mtoto, sijui ameenda wapi, ameenda wapi. Najaribu kumreach anirudishie mtoto, hataki kunirudishia mtoto.
Sometimes mi wanasema kwamba roho za binadamu zimechomeka sasa, roho za binadamu zimechomeka, na most of the time unajua mzungu akishakupa ujauzito mostly tutakubaliana hapo, upende ukatae, that's how it is. Tupende tukatae, wengi watakataa, lakini this is how it is. Mzungu unadhani kama anakupenda, yes, na mapenzi ya mzungu wanawake wetu wa Kiafrika wanayapenda sana, lakini there's a time that mzungu akikupa mimba wewe anakuchukulia kama kuku vile ambayo unataga, ametagisha mayai kwako. Sasa yale mayai ambayo ametagisha kwako wewe nakuchukulia kama kuku, uyakalie yale mayai. Baada ya kwamba ushakalia, yakishakolea ama yakishafika ile wakati ya kwamba mayai yamefika kwamba yavunjwe ili atolewe mtoto, once ukishavunja yale mtoto akishatoka, basi mzungu wewe kama kuku anakuchinja ili akule nyama, kwa sababu hana shida na wewe tena. Shida yake ilikuwa ni yale mayai yashafika muda wake ya kutoa mtoto, yeye anachukua mtoto, anashughulikia mtoto, wewe hali wali. Ndio maana unaona mtoto anaweza kaandikiwa kila kitu na mtoto anabaki mzungu, lakini wewe kama mama ukajipata uko zero sufuri, huna lolote. So ladies and gentlemen, let's take a note on this na tufanye kama huno funzo ama liwe funzo kwa wengi ambao wanatamani maisha ya kizungu. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.